Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, timu yetu kama tulivyoahidi, basi tumeshawasili Jimbo Katoliki la Lindi, na kilichotuleta hapa ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba matukio yote ya kusimikwa kwa Baba Askofu Mteule wa jimbo hili, Mwashamu Askofu Mteule Wolfgang Pisa, unayapata kiganjani mwako. Kama ulivyo moto wetu Jugo Media ni Injili kiganjani mwako. Basi kuelekea katika tukio hilo tumeweza kupata wasaha wa kuzungumza na askofu mstaafu Mwashamu Askofu Bruno Ngonyani, namna ambavyo alipokea taarifa za mwandamizi wake kwamba basi amepata mwandamizi wa kuweza kumsaidia kazi, na kama alivyotuambia basi aliomba kustaafu mwaka 2020, lakini basi ofisi ya Baba Mtakatifu ikamwambia aendelee na kazi mpaka pale ambapo itatamkwa vinginevyo. Basi tuwe pamoja tuweze kusikia ni alipopokea hiyo taarifa alijisikiaje na aliongea nini na askofu huyo mteule. Karibu sana, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Utaratibu wa Kanisa Katoliki ni kwamba askofu anapotimiza miaka 75
Ndiyo. Ndiyo.
anastaafu. Na mimi na kwa kawaida anaandika barua ya kumjulisha Baba Mtakatifu kwamba miaka 75 ndio imefikia. Na mimi nilifanya hivyo. Sikumbuki sawa sawa, lakini kabla ya kutimiza miaka 75 mwaka 2020 nilikuwa nimeandika barua kwa Baba Mtakatifu kumtaarifu kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 natimiza miaka 75.
Hiyo ni 2020.
Hiyo 2020
Ndio kwa natimiza miaka 75.
ndio.
Ndio.
Basi nikawa nimemwachia Baba Mtakatifu ashughulike kadiri ya utaratibu wake. Inaonekana alianza kazi kutafuta na kupeleleza nani amchague kuwa mwandamizi wangu. Ilikuwa mwaka huu mnamo tarehe 19 Machi iliadhimishwa jubilei ya miaka 50 ya upadre wa Askofu Method Kilaini kule Bukoba.
Ndio.
Na walipanga hivi kwamba mafungo ya sisi maaskofu yafanyike kule ili kuunganisha matukio mawili, mafungo na jubilei ya Askofu Kilaini.
Ndio. Jubilei.
Mwanzoni niliutaarifu kule Bukoba kwamba nitashiriki mafungo haya, lakini baadaye ikatokea hitaji kule Mtwara kufanyiza harambee kwa ajili ya kusaidia chuo kikuu kishiriki cha Stella Maris. Baba Askofu Mdoe wa Mtwara alikuwa ng'ambo kwenye matibabu. Basi mimi niliombwa nishike nafasi yake. Nikapeleka taarifa kule Bukoba kwamba nitashindwa kushiriki. Baadaye huku mambo yakaenda kombo, ile harambee haikufanyika.
Ndio.
Kanibidi nipeleke tena taarifa nitakuja.
Ndio.
Na nilipofikia uamuzi kwamba niende kule Bukoba, ilikuwa kama siku ya Jumanne. Siku kama Jumanne tarehe sijui ngapi. Yeah, wiki ile ya tarehe 19.
Ndio.
Basi nikaondoka Jumanne ile mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nikachukua ndege siku ya Jumatano
Ndio.
nikafika Bukoba mchana. Maana walikuwa wanamalizia malizia mafungo.
Ndio.
Walikuwa wanamalizia malizia mafungo.
Ndio.
Niliambulia walao mafundisho jioni Jumatano, na nilishiriki mafundisho ya Alhamisi siku ya mwisho. Ile Jumatano nilipoingia kwenye chumba cha mafundisho nikamkuta askofu mteule. Baada ya mafundisho nilikuwa simfahamu. Baada ya mafundisho nikamuuliza, baba, jina lako nani? Sir Wolfgang Pisa.
Ndio.
Basi pale sikuwa na nini, sikuwa na hoja nyingine ya kuongea naye ya kawaida. Tarehe 19 imepita, sikukuu ya Baba Askofu Kilaini.
Ndio.
Tarehe 22 nimerudi hapa. 21 Dar es Salaam, Dar es Salaam Lindi 22 nikaa. Alafu mwishoni mwa mwezi Machi, sijui kama tarehe 27, nimeenda Mtwara kwa shughuli. Wakati narudi njiani nikapokea simu kutoka kwa katibu wa mjumbe wa Baba Mtakatifu kwamba umepata mwandamizi katika nafsi ya Padre Wolfgang Pisa. Ndipo nilipogundua kwamba ilikuwa ni Mungu aliyeongoza kwamba niende kule Bukoba, hata kama ni siku ya mwisho, na kwa mwendo kawaida kama nusu au umechelewa unaashiria moja kwa moja.
Ndio.
Niligundua kwamba ni Mungu aliyenisukuma niende kule Bukoba nionane na huyu. Vingine ningesikia tu anatangazwa. Basi na katibu yule alikuwa ameniambia kwamba atatangazwa tarehe 9 Aprili, lakini basi kama kawaida mambo yalikuwa siri, sikuwa na ruhusa ya kutangaza. Tangazo ni swala la Roma. Niliweka moyoni, nikangojea tarehe 9 ile, lakini mnamo tarehe 7 Aprili kulikuwa na kubariki mafuta kama siku mbili kabla hajatangazwa.
Ndio. Ndio.
Na mimi kwa vile nilijua, nilikuwa basi nisaidie kuwaweka sawa mapadre. Kwenye mahubiri yangu nilihubiri kwamba tushukuru kwa kila jambo. Kichwani
Unajua unachomaanisha.
ndio tushukuru kwa kila jambo. Mungu anajua zaidi kuliko sisi. Na hivi kama tunapata kitu basi tuone kwamba ni zawadi ya Mungu, zawadi nzuri ya Mungu kwetu sisi. Maneno kama hayo. Tarehe 9 imefika mchana, basi tangazo imetoka kwamba Mheshimiwa Padre Wolfgang Pisa ni askofu mpya wa jimbo la Lindi.
Walindi.
Basi toka pale mimi sikuwa tena askofu wa Lindi, nikawa msimamizi wa kitume. Sasa niliteuliwa na Baba Mtakatifu nisimamie mpaka huyu askofu mpya anapopata uaskofu na kukabidhiwa jimbo. Maandalizi basi, na baada ya mawasiliano na makao makuu ya maaskofu, hasa rais wa baraza, basi tukaja kukubaliana kwamba iwe tarehe 26. Tarehe 26 kwa nini? Tarehe 26 kwa sababu wiki hii maaskofu wapo Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano wa mwaka. Hivi baada ya mkutano wao iwe rahisi zaidi kuja hapa Lindi kuliko kutoka majimboni kwao kuitafuta Lindi, ni kazi ngumu sana.
Ndio.
Basi Tukakubaliana tarehe 26, na hivi basi tukaanza kujiandaa sisi Wanalindi kwa ajili ya tukio hili. Basi kamati mbalimbali zimeundwa na nini, wananchi tumewatangazia kwamba askofu amepatikana na tarehe 26 ndio anapata daraja na anakabidhiwa uongozi wa jimbo. Tuchange tunachoweza na tunavyoweza ili kufanikisha sikukuu hii. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwamba mwitikio umekuwa mzuri upande wa Kristo. Pamoja na kutawanya taarifa na kuomba michango kwa watu mbalimbali, si tu Wakristo Katoliki. Sisi Wakristo Katoliki ni wachache sana kama nilivyosema, lakini basi ndugu zetu Waislamu tunaishi nao vizuri. Tumewashirikisha, na kabla ya Waislamu, wa Kristo wa madhehebu mengine kama Anglikana, Waluteri tumewashirikisha, na pia viongozi wa serikali na viongozi wa taasisi tumewashirikisha. Wamepokea vizuri na tuna imani kwamba tutafanikiwa, ingawa ni siku mbili bado, lakini basi hii ndio hali halisi ambayo tunayoiona.
Baba, nikurudishe nyuma kidogo. Tumekuwa tukiona kikawaida kwamba maaskofu wanapoandika barua ya kuomba kustaafu baada ya kutimiza umri wa miaka 75, zile barua huwa zinajibiwa na tunaonaga pia barua kutoka baraza kwenda kwa waamini wote kwamba Baba Mtakatifu ameridhia ombi la askofu fulani fulani kustaafu kutokana na vigezo fulani fulani. Na toka mwaka 2020, labda utuambie, je, na wewe Baba Mtakatifu alivyoridhia, ili barua ilitoka kwa waamini au ilikuwaje? Maana sidhani kama ilionekana hadharani kwamba jimbo la Lindi sasa askofu amestaafu, au hapo ilikuwaje?
Wanasema kuomba si kukubaliwa.
Ndio.
Ila kwa njia ya mjumbe wa Baba Mtakatifu niliambiwa kwamba Baba Mtakatifu amepata barua yako ya kustaafu.
Ndio. Okay.
Hilo. Na baada ya hapo nikaambiwa kwamba uendelee na shughuli kama kawaida mpaka hapo utakapoambiwa. Na hivi basi nilikuwa naendelea na shughuli kama kawaida kuongoza jimbo hili, na mpaka ikafika hiyo tarehe
9.
9. Tarehe 9 baada ya chunguzi, baada ya utafiti uliofanyika na Roma kwa njia mbalimbali, basi wakagundua kwamba Baba Padre Wolfgang ndio wa kushika jimbo hili.
Wewe binafsi sasa, baada ya toka ile siku ya kwanza ulisema ni tarehe
Kama 28 hivi.
28 ambao ulitaarifiwa sasa kabla ya tangazo hilo kwenda kwa waamini wote. Wewe binafsi ile mara ya kwanza ulipopokea hiyo taarifa ulijisikiaje na matamanio yako yalikuwaje kuona kwamba sasa unapata mwandamizi wako?
Nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu kile nilichokiomba nimekipata. Neno la Mungu linasema mawazo yangu si mawazo yenu.
Ndio.
Mungu anatuambia. Na hivi ingawa pengine nilikuwa nafikiria kwamba angekuwa huyu au angekuwa yule, nilifuta mawazo haya. Nilifuta mawazo haya Nikaelekeza mawazo kwa Baba Padri Wolfgang, na ninashukuru kwa mapadre walikwenda kumuona, sijui ilikuwa mwezi, nafikiri mwezi Mei, walikwenda kumuona Arusha, kumwamkia na kujitambulisha. Na mimi niliwasiliana na askofu mteule kumuomba kwamba kama anakuja Dar es Salaam tuwasiliane tuweze kuonana Dar es Salaam kama mahali pa kati. Mimi nifike Dar es Salaam na yeye akifika toka Arusha tuonane. Na nilifanya hivi wiki iliyopita baada ya yeye kunitaarifu kwamba nitaelekea Dar es Salaam katika harakati za kuja huko. Nitaelekea Dar es Salaam, nitakuwa kwenye nyumba yetu pale Msimbazi. Basi nikapanga siku ya Jumatano iliyopita. Nilikwenda tukaonana, tukaongea, wala yale ya jumla jumla, kwa sababu si vema umpatie matatizo wakati mtu hajafika bado.
Ndio.
Na pia mtu anajiandaa kuja.
Ndio.
Ni vyema kumpa nafasi ajiandae kwa utulivu, kichwa chake kisiwekwe matatizo matatizo matatizo. Hii ilikuwa yale ya kawaida tu, kumtia moyo na kumkaribisha. Basi
Kwa kipindi hicho chote toka tangazwe kuwa askofu mteule hajawahi kufika Lindi.
hajafika.
Na labda shirika hili la Wakapuchini kuna lina parokia yoyote hapa Jimbo Katoliki Lindi?
Hakuna sababu ina furahi.
Kwamba basi labda wataangalia namna ya kuweza.
Ndio, kwa sababu kaka yao mdogo wao au nani yuko Lindi, kama kiomba tu watamletea tu mapadri.
Ya, ni kweli kabisa. Na je, labda ni kwa nini umri wa kustaafu umewekwa 75 hasa kwa maaskofu, japo tunaona kuna makardinali wana umri zaidi ya huo na wanafanya kazi?
Kwa nini 75? Siwezi kusema kwa nini, sijui, lakini 75 najua ni uzee, ni umri wa mtu mzee, na katika umri au katika uzee ufanyaji kazi unapungua. Serikalini kwa mfano, serikalini si miaka 60 na wenzetu Waanglikana nasikia sina hakika ni miaka 65, na sisi miaka 75. Basi walao mpaka sasa au kwa sasa imeonekana 75, miaka 75 ni umri wa kawaida, sio mapema mno, sio uchelewesha mno.
Okay. Na una neno gani sasa kama la ukaribisho au la ambalo unamwambia askofu mteule kuelekea siku hiyo muhimu tarehe 26, lakini pia waamini wa Jimbo Katoliki la Lindi na wote wenye mapenzi mema ambao wanakuja kushiriki pamoja na wanajimbo la Lindi katika adhimisho hilo muhimu, ni kitu gani sasa unawaambia na hasa kuelekea katika hiyo siku? Pia tumeona kuna shamra shamra nyingi, neno la ukaribisho.
Nimewatangazia Wakristo jimboni kwamba tusali kumwombea askofu mteule, kumwombea askofu mteule ili awe na mwanzo mzuri, na sisi sote tujitahidi kumpa ushirikiano kadiri tunavyoweza, ili mzigo wake anaopokea usiwe mzito mno, sio mzito mno kiasi kwamba Asishawishike kufikiri kwamba kwa kweli nilifanya makosa kukubali kupokea mzigo huu. Uzito upo kila aina ya maisha, kama ni ndoa, kama ni utawa, yeye mwenyewe ni mtawa, kama ni makleri, uzito upo kiasi. Sasa namna unavyochukua uzito ule, kama unachukua peke yako kweli utakuwa mzito sana, na hata ungetamani kutupilia mbali, lakini tukichukua mzigo pamoja na Mungu tutafanikiwa. Kwa sababu ni Mungu anayetoa nguvu ya kuweza kuendelea mbele na utekelezaji wa majukumu yetu. Na hivi ninamkaribisha Baba Askofu mteule kwa mikono miwili kwa siku hizi mbili tatu, aendelee kujiandaa kwa sala, kwa fikara, mpaka atakapoanza safari ya kuja siku ya Jumamosi. Na kwa siku yenyewe tarehe 26 au sema 25 jioni ndio inapoanza ningesema shamra shamra za kweli kama maingilio kwa uaskofisho wa Jumapili. Aendelee kujiandaa kwa sala, kwa fikara ili aanze vizuri. Wanasema safari ukianza vizuri inategemewa kwamba utaendelea vizuri, na kama ukiendelea vizuri bila shaka utamaliza vizuri.
Ndio.
Na hivi tunamtakia kila la heri na baraka, ajisikie nyumbani, ajisikie nyumbani. Na unajua katika jimbo hili la Lindi kuna parokia Kipatimu, Parokia Kipatimu walikaa Wakapuchini kwa muda mrefu, na basi kumkumbushe uwepo wa Kapuchini pale na kumkumbushe mategemeo yake hata ya kupata pengine ndugu zake mapadri wengine au masista sio nani katika jimbo hili. Jimbo hili kwa kweli ina masista wachache tukilinganisha na Arusha, Dodoma, Morogoro, mashirika ya kitawa wa kike karibu 30, 40, kumbe hapo ni matatu tu, lakini ni kutokana na mazingira. Mazingira tunasonga mbele, tutafika.
Ndio. Labda kwa kumalizia kabisa, tumeona kwamba anapoteuliwa askofu mpya jimbo husika, hasa jimbo lile likiwa aidha askofu amestaafu au halina askofu kabisa, kunakuwa na mapokezi mpakani ambapo yanaambatana na kubusu ardhi. Labda kwa ufupi, watu wamekuwa na swali, lile tukio maana yake ni nini na kwa nini linafanyika kwa majimbo ambayo aidha askofu amestaafu au halina askofu kabisa? Maana kwa jimbo kuu la Dar es Salaam tuliona hicho kitu hakikufanyika. Je, lile tukio hasa maana yake ni nini katika kanisa?
Unabusu kitu unachokipenda. Marafiki wanabusiana, tunabusu msalaba, tunampenda Yesu Kristo, alama ya upendo. Na hivi anapoingia jimbo atakaloliongoza, basi anaonyesha upendo wake na utayari wake wa kulihudumia. Anapoingia muda fulani ilikuwa kwamba anaenda kwenye kikanisa Cha kwanza katika jimbo lile na kufanya labda sala, lakini wataalamu wa liturujia wanasema hii kwa kweli haiko, ila kubusu ardhi ya eneo la jimbo ambalo anakwenda kulipokea.
Basi baba, nikushukuru sana kwa wakati huu ambao tumekuwa pamoja kuweza kuangalia juu ya tukio ambalo litafanyika tarehe 26 nadhani pale kwenye uwanja wa Ilulu.
Ndio.
Ndio, basi kwa makaribisho yako nadhani waamini wamesikia na wamepata hamasa ya kuweza kufika na kusali pamoja kumshukuru Mungu kupata askofu mpya.